Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mkoa wa Ruvuma ni mojawapo ya mikoa inayoongoza kwa uzalishaji wa chakula nchini. Na sababu kubwa kwa nini mkoa wa Ruvuma unaongeza ni kwa sababu tuliwaambia wana Ruvuma, nendeni mkalime muongeze chakula katika nchi hii. Na walitumia jembe la mkono na mbinu duni za kilimo, na mpaka mwaka jana wakaongeza tani 50,624 28 za mahindi kwa ajili ya akiba ya Wanaruvuma. Nendeni, nyie ni kati ya mikoa mnaozalisha mazao ya chakula kwa wingi katika nchi hii. Mwaka jana waliongeza ziada ya chakula tani 877,048 kwa kuwa mahitaji ya chakula ya kimkoa yalikuwa tani 469,172, na wao Wanaruvuma kwa mikono yao walizalisha tani 1,220,000. Leo hii baada ya kuwapetipeti sana wazalishe mazao ya chakula kwa ajili ya akiba ya nchi hii, tumewasahau. Tumesahau jasho walilolitoa kwa dhati ya mioyo yao kulima, tumesahau nguvu waliotumia kwa mikono yao kulima, na leo hii wanalala na mahindi yao ndani, wanahangaika na mahindi yao ndani, mahindi yao ndani. Kwa takriban miaka mitatu hakuna soko la mahindi wilayani Mbinga na mkoani Ruvuma kwa ujumla, huku tukijua mkoa wa Ruvuma ndio unaozalisha kwa kiasi kikubwa mahindi na chakula cha nchi hii. Naongea haya Mheshimiwa Spika kwa uchungu sana kwa sababu Wanaruvuma wamekuwa desperate. Mwaka jana katokea tajiri tapeli anayejulikana kwa jina la Njako, akaenda pale Mbinga Kigonsera takriban yenye thamani ya bilioni 5, na mpaka leo hii tunapozungumza tunaenda kwenye mzunguko mwingine wa kuuza mazao. Fedha mpaka leo wakulima hawajapata, lakini vile vile mpaka leo hawana soko ambalo wataenda kuuza mahindi yao. Wakati haya yote yanafanyika, NFRA ambao wao wanasema wana jukumu la kununua mazao kwenye mikoa inayozalisha sana, walikuwepo na hawajawahi kununua hata debe moja la mahindi kule wilayani Mbinga. NFRA ambao wao wanasema wana jukumu la kununua mazao kwenye mikoa inayozalisha sana, wameweka vituo kwenye miji, wamegeuka magodfather. Wanasubiri mkulima atembee kilomita 100, atembee kilomita 60, atembee kilomita 200, aende kuwapelekea gunia zake 10 za mahindi. Mkulima huyu ataweza vipi? Kwa sababu mpaka aende kilomita 100 gharama zote za uzalishaji zimeisha pale. Sasa NFRA watuambie kama wao wamegeuka magodfather, sisi tunataka usuluhisho wa masoko ya wakulima kwenye nchi hii ikiwemo kwa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Spika, leo kinachosikitisha zaidi, wananchi wa mkoa wa Ruvuma wamelima kweli kweli mahindi mwaka huu. Wananchi wa Mbinga wamelima mahindi kweli kweli. Kuna kizungumkuti mwaka huu wanaenda kuuza wapi? Kwa nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri, leo hapa nitamkamatia shilingi yake. Mwaka jana tumetapeliwa, fedha zetu hazijarudishwa. Mwaka huu bila kutuambia tunaenda wapi kuuza mahindi yetu, tunakamata shilingi yako hapa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo nakupa taarifa kabisa, uje na majibu yanayoeleweka kwa Wanaruvuma na Wanambinga kwamba mahindi yetu tunayapeleka wapi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, anazunguka kwenye nchi jirani kwenda kuongea na majirani zetu kuweza kujua mahindi yetu tunayauza wapi. Lakini kinachotusikitisha, wataalamu wetu wamekaa wanamshangaa Mheshimiwa Rais. Yaani wanategemea kwamba Mheshimiwa Rais kashatafuta masoko, wanategemea mkulima atabeba gunia zake 10 aende akauze mahindi yake Malawi au Msumbiji. Wataalamu wetu mnatuangusha. Haiwezekani mpaka tuje hapa tulalamike ndipo mtafute suluhu ya matatizo yetu. Mlipaswa kuyaona mapema kabisa kwa sababu msimu wa mahindi sasa ndio umeanza. Sasa tunataka utuambie Mheshimiwa Waziri, tunaenda kuuza wapi sisi mahindi yetu Wanaruvuma, kwa sababu tumechoka na kutapeliwa na kwa muda mrefu sasa tunahangaika huku na huku. Naomba nimnukuu au nimkumbushe Mheshimiwa Waziri, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasemaje kuhusiana na swala la kilimo? Inasema Chama cha Mapinduzi kinatambua kwamba mageuzi ya kujenga uchumi wa viwanda ni lazima aendane na mageuzi ya kuongeza tija kwenye kilimo. Na kukumbusha Mheshimiwa Waziri, ilani ya chama chetu inasema nini kwenye masuala ya kilimo. Lakini naomba nimalizie kwa kumnukuu Mwalimu Nyerere. Alisema kama ifuatavyo: Tarmac roads Two, are mostly found in towns and are of special value to the motor car owners. Yet, if you have built those roads without loans, it is again the farmer who produces the goods which will pay for them. Tutawalinda wakulima wa nchi hii. Mheshimiwa Waziri, tunaomba majibu. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Judith Kapinga. Asante.